Amani iliyobeba tumaini toka kwa Mungu ni silaha mojawapo ya kimkakati anayotumia Mungu kupambana na roho ya hofu toka kwa shetani. Yeremia 29:11 anazungumza kitu cha msingi sana. Anazungumza kitu cha msingi sana. Maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Angalia, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Tafsiri nyingine sema kuwapa tumaini siku zenu za usoni, siku zenu za baadaye. Nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi ni mawazo ya amani. Ndani yake hayana ubaya wote kwa ajili yako. Ndani yake yamebeba tumaini kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo amani inakuja na kila wazo ambalo Mungu analokuja, na kila wazo ambalo linakuja kwako likiwa limebeba amani ya Mungu, linakusaidia kujua kwamba limebeba na tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapoanza kufanya kitu huoni kesho ndani yake. Unahitaji kwenda mbele za Mungu haraka sana. Ni sawasawa ningewauliza watu wa kamati yangu wanaoandaa semina hapa Morogoro, tunapofanya semina hii, wasipoiona semina inayokuja kuna shida. Nawaambianga wenzangu ambao wananisaidia kuandaa kongamano la kitaifa tunalofanya, huwa nawaambia hivi, kila kongamano ndani yake kuna makongamano mengi. Kwa hiyo natakiwa kuona makongamano yanayokuja ndani ya kongamano lililoko. Nisipoona tu, na cheki vizuri kama nimemsikia Mungu au sikumsikia Mungu. Kwa sababu hakuna wazo Mungu atakalokupa ambalo ndani yake halitakupa amani na tumaini. Kwa nini? Kufuatana na kitabu cha Wakolosai 3:15, amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Kwa hiyo kama kuna amani ndani ya lile neno, litakuja na amani ndani yako. Kama limekuja wazo ndani yako sio la Mungu, halitakupa amani. Ndio maana usipuzie hali ya kujisikia amani na kukosa amani ndani yako, usipuzie. Biblia imeweka wazi kabisa. Ukisoma kile kitabu cha Isaya sura 55 mstari wa 8, unasema mawazo yangu si mawazo yenu, njia zangu si njia zenu. Tangu dhambi ilipoingia, ilimpotezea mwanadamu kukaa katika hali ambayo wazo la Mungu kwake ni haki yake. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ni uasi. Kama Adamu alipewa wazo la Mungu akalikataa, akachagua wazo lingine, likatengeneza maisha mengine. Kulipata tena wazo la Mungu, lazima kuwe na agano ambalo Mungu analitengeneza kwa ajili ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7, anapozungumza msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila jambo, kwa kila neno, kwa kuomba na kusali na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Alafu mstari wa 7 anasema na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote itawahifadhi. It will protect you. Itawalinda. Haiwezi kuwalinda kama hakuna vita. Italinda nia zenu na kusudi lenu na mioyo yenu na mipango yenu ambayo Mungu ameweka ndani yake. Atakulinda kwa namna gani? Kwa amani ya Mungu itafunika katika kile ambacho Mungu anakupa, ili usifanye maamuzi ambayo ni tofauti na kitu Mungu anachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah.
Na ndio maana utaona ya kwamba roho ya hofu ikija juu ya kesho yako, kitu cha kwanza kinachotokea ndani yako, unapoteza amani. Na ukishapoteza amani, angalia kimebebwa kitu gani ndani ya amani? Tumaini. Na tumaini linapotea, huioni tena kesho yako. Ukishapoteza kesho yako na tumaini lile la Mungu aliloliweka, ujue tayari shetani amekukamata kwenye fikra. Unatembea nje ya kitu Mungu alichotaka. Na ndio maana lazima uende mbele za Bwana haraka ili uweze kujua, maana tayari ile silaha inayokuja kimkakati hukuiona. Watu wengi sana wanafikiri ile roho ya kukuogopesha inakuja kukuogopesha. Roho ya hofu inakuja kukunyang'anya uwezo wa kufanya maamuzi ili upate kupotea. Kupotea maana yake nini? Kuna njia ambayo Mungu amekupangia kutoka leo kwenda kesho, kutoka kesho kwenda kesho kutwa, kutoka kesho kutwa kwenda siku nyingine, kutoka wiki hii kwenda wiki ijayo, kutoka mwezi huu kwenda mwezi ujao, kutoka mwaka huu kwenda mwaka mwingine. Iko njia, na shetani asingetaka utembee kwenye hiyo njia, maana hiyo njia ina amani. Na ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya 55 ule mstari wa 8 anazungumza juu ya mawazo yake na mawazo yetu yako tofauti na ya kwake, na njia za kutekeleza wazo wake liko tofauti. Ule mstari wa 10 Isaya 55 anazungumza, anasema, na ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litaenda na kutimiza na kufanya yale niliyolituma kufanya. Ule mstari wa 11 anazungumza hilo. Halafu mstari wa 12 anazungumza kitu gani? Anasema, nanyi mtatoka kwa furaha mkiongozwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wazo Mungu amekupa, ndani yake lina furaha. Hata kama mbele yake unaona ni gumu, hata kama kwa jinsi ya kibinadamu huna uwezo, hata kwa jinsi ya kibinadamu unaona hapa naweza nisipite, lakini kama ni Mungu kakusemesha, kama ni Mungu kakusemesha, ndani yake lile wazo linakuja na vigezo vya kukuonyesha kwamba huyu ni Mungu. Kimoja wapo ni amani ipitayo fahamu zote. Ni amani inayopita hela ulio nayo. Ni amani inayopita kisomo ulicho nacho. Ni amani inayopita watu wanaokuzunguka. Ni amani inayopita nchi unayokaa. Unakaa Marekani, unakaa Uingereza, unakaa Tanzania, unakaa Kenya, unakaa mahali popote pale. Kama ni neno Mungu kakusemesha kwenye nchi hiyo, haijalishi ile nchi ina amani au haina amani, amani ya kwako itakuwa kubwa kuliko amani ya ile nchi. Wengine hawajanisikia ninachosema. Utaangalia kwenye TV, utasoma kwenye mitandao, utaona nchi nyingi sana hazina amani kwa jinsi ya amani. Kuna vita kila mahali, lakini kuna watu wanaishi. Sio wote wanaishi kwa hofu. Kwa nini? Wana amani ya Mungu ipitayo fahamu zote.